Watu wenye ulemavu katika Halmashauri ya Mji wa Kibaha wamesema hawategemei kuwa ombaomba na badala yake wanataka sasa wawezeshwe tu zana za kuzalishia ili wazalishe wenyewe kwa kufanya miradi mbalimbali ya maendeleo. Katibu wa Shirikisho la Vyama vya Watu wenye Ulemavu SHIVYAWATA mjini Kibaha, Happiness Matasi, amesema hayo Oktoba 15 wakati akipokea cherehani nne zilizotolewa na mbunge wa Kibaha mjini Silvestri Koka ili wazalishie na kujikwamua kiuchumi wao wenyewe, familia zao na taifa kwa ujumla.
Tunashukuru sasa hivi tuko kwenye kituo hiki tunaendesha shughuli mbalimbali kama nilivyosema, mambo ya bustani, tunayo bustani ya mboga mboga na pia tunao wanafunzi wa ushonaji, na tunategemea baadaye iwe ni kiwanda kabisa. Wakihitimu tunatafuta tenda tunazifanya hapa hapa kwenye kituo, kwa sababu ndio maana itakuwa ni kituo maalum kabisa. Na kingine tunatengeneza batiki ambazo tunauza sehemu mbalimbali, tunauzia hapa na pia mtu akija na anachukua, tunaenda kuuzia mitaani. Kwa hiyo shughuli tunazoziendesha hapa ni nyingi, na tunaendelea kubuni vitu vingine vingi ambavyo vitaweza kumuinua mtu mwenye ulemavu. Na shughuli hizi hatuajiri mtu, tunafanya sisi wenyewe watu wenye ulemavu, ila tunachanganyika na watu wengine wasiokuwa na ulemavu, kwa sababu mtu mwenye ulemavu ukimweka peke yake anakuwa hajipanui mawazo. Tukiwa tunachanganyika na watu wasiokuwa na ulemavu, tunajipanua mawazo.
Katibu wa mbunge Method Mselewa amekabidhi cherehani hizo zenye thamani ya shilingi milioni 1 na kuwataka watu wenye ulemavu kukitumia kituo cha ushonaji cha Hakika kufanya miradi endelevu ili wawe wa mfano na kuvutia wadau wengine kutoa misaada mingine kulingana na mahitaji yao.
Kama ambavyo mwenyekiti alieleza hapa mwanzoni kwamba jamii ya walemavu hatujaanza kuisaidia leo. Tuko nao muda mrefu tukisaidiana kwenye shughuli nyingi, tena nyingi sana, lakini tunaona na tunawiwa kwa kiasi kikubwa kuendelea kuwasaidia kwa sababu tunaamini jamii ya walemavu ni jamii yetu, tunaishi nayo na yenyewe ingehitaji ustawi bora kama ambavyo sisi tunahitaji ustawi bora. Hii kwanza niwapongeze sana kwa kuwa hamjiweki nyuma. Tofauti na ulemavu ambao mko nao, hamjioni kama ni ulemavu ambao unawafanya tu mkae nyumbani, lakini mnajiona ni ulemavu ambao kwenu bado unawasaidia kuweza kufanya vitu ambavyo kimsingi vitawainua. Na nimshukuru na nimpongeze sana mwenyekiti pamoja na katibu, kwa kweli wamekuwa wafuatiliaji sana sana.
Awali mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mjini Kibaha UVCCM Azilongwa Bohari amewataka walemavu wasikate tamaa bali wakubaliane na aina ya ulemavu walionao, kwani hata yeye amepitia changamoto hiyo.
Walemavu. Binafsi najua changamoto za walemavu kwa sababu na mimi nipitia huko sana tu. Mimi nitake kuambia kitu kimoja, tusijisikie vibaya kwa sababu ulemavu au Mungu hajapanga nimpe huyu nimpe huyu. Ulemavu mtu unakukuta tu, umeona, mwingine unazaliwa mzima unakukuta tu, bahati mbaya ndio hivyo, lakini yote ni yote, tunafarijika, maisha yanaenda mbele. Mimi niwaambie vijana wenzangu pia ambao nawaona wengi wao humo, tuzidi kushirikiana, tusirudi nyuma tu, kwa hivi misaada ambayo tunaipata tuitendee haki.
Nikiripoti MCL Matukio, Juliet Ngarabali, Pwani.